Shida, shida, oh, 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 shida.
Jama vipi kwani? Unadaiwa? We mama, kwani vipi? Mbona tupige kelele? Unatudai?
Mnafungua redio sauti mpaka mwisho. Watu tunashindwa hata kulala usingizi wa mchana kweli jamani? Eh? Mbona mna visa kiasi hicho nyinyi?
Huo usingizi unamnao au mwenzetu haulali usiku unawanga. Kwa hiyo sasa hivi ndio unataka kulala usiku unaruka eh. Hey, yaani hapa lali mtu.
Yaani hapa kulala lali mtu ndugu yangu. Upo? Utajuaje kwamba tumenunua redio?
Kwa hiyo kama mmenunua redio ina maana mtaa mzima au watu hawana maredio? Mpaka nyinyi mnafungua redio sauti mpaka mwisho. Sio vizuri mnavyofanya hivyo, punguzeni hata kidogo.
Wewe.
Wewe hapo sasa, kama unataka naye ingia ndani nje tuselebuke. Wewe
Haki ya Mungu, yani mpaka nachanganyikiwa haki ya Mungu. Yaani wapangaji kama hawa kwa kweli, yani hata hawafai kabisa. Yaani hata sijui niwafanye nini mimi. Hamjui kama mimi nina pressure ya kushuka, afu mnanijibu tu mnavyojisikia nyinyi.
Pressure inashuka.
Umeona? Kwa una pressure mama, kama una pressure mwenzangu utajijua. Siache tupate raha zetu, upo? Hapo.
Wewe redio yetu nyinyi, sisi ndo tusilale.
Wewe.
Jamani, mimi mwenzenu hata sielewi niwafanyeje hawa.
Naye wewe.
Mimi niwapeleke kwa mjumbe nikawashtaki.
Achana naye njoo ndani.
Mimi niwapeleke polisi, yani hata sielewi niwafanye, yani mpaka wananivuruga kichwa kabisa.
Ongeza bwana wewe.
Wapangaji kama hawa yani hawafai kabisa katika jamii.
Hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha, na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine macho juu kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani. Shida oh, shida, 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 shida oh, shida.
Sikiza nikwambie, yaani mimi nataka nilete kabati. Nikileta kabati, yaani sina, hebu subiri kwanza, hebu kata kata.
Yaani maji yanamwagika huko hapa hapa. Hivi una akili sawa sawa wewe?
Hey.
Umefungua bomba huku unaongea na simu.
We mama vipi? We mama mimi unanitafuta eh? Yaani mimi sikuelewi mama, kwani una matatizo gani na mimi? Wewe ya maji. Si tunalipia hela haya. Wewe juzi ulikuwa unajisikia raha pale kwa dadangu kudai hela. Ndio matumizi yake haya.
Kwa maana hiyo shilingi 10,000 yenu ya bili ya maji, mnataka mlimalizie maji ya shilingi 50,000 kwa shilingi 10,000 yenu. Hivi unajitambua kweli wewe? Una akili sawa sawa? Maji yanaendelea kumwagika hapa, unahangaika tu na simu, unahangaika tu na simu. Eh? Uyaone ya maji yalivyokuwa yanamwagika hapa.
Yaani wewe mama una matatizo na sisi.
Au mama mwanga. Wewe utakuwa mwanga maanake wewe umetudai kodi, umelipwa. Na hisi umetutafuta usiku umetukosa. Sasa unatufuata mchana sasa.
Sasa ningekuwa mwanga, mmekaa mna mwaka wangapi hapa? Mmekaa hapa mpaka yule mdangaji mwenzenu kapata danga huko, kahamia huko, kaja kusaidieni kodi hapa. Ningekuwa mwanga si ningemuua hata mmoja. Mbona sijamuua hata mmoja mpaka leo mpo? Na juzi mmekuja kuongeza kodi nyingine mkae. Hivi mtu mwanga mnaweza mkaendelea kukaa?
Sasa kwani kufa suluhishe? Pengine wewe mchawi. Maanake wewe unatutafuta tafuta sana. He?
Sasa yani mimi hapa najuta, haki ya Mungu najuta. Kwa nini nilipokea ile hela yenu ile juzi? Yaani bora tu ningekataa ile hela mkahama, na ikisha kodi yenu mnahama hapa.
Kwa nyumba gani shoga yangu? Hii nyumba kibanda, laiti kama ungejua. Unaweza kutaka tuhamie huko Mbezi Beach. Sio tena watoto wa Uswazi. Tunakuwa watoto wa geti kali. Upo? Una nyumba wewe? Eh? Una nyumba? Iki kibanda chokupa Mungu ujistiri hapa duniani, kwendaga huko.
Eti wote tunaenda huko Mbezi Beach, sio kuishi kwenye nyumba hii wa Mbezi Beach wewe. Na yule tufe tufe mwenzio yule. Hakuna cha Mbezi Beach, hakuna cha nini. Yaani hapa nyinyi mtaishia tu kununuliwa bia, kununuliwa nyama choma na kuja kunilipa mimi kodi hapa.
Kwendaga huko. Hivi una shida gani? Wewe unasemaje?
Wewe unalinga nini hasa nachokuuliza?
Wewe unatakaje?
Eh?
Wewe unatakaje?
Wewe unaniweza mimi? Unaniweza nakuuliza?
Na kushindwa.
Mimi fanya kazi.
Mimi nitamuua huyu jamani.
Nitakuua bure ukanitafutia kesi. Ukanitafutia kesi.
Mbona umekimbia? Unaniogopa, una lolote, ananiogopa. Nenda mwangalie. Eti nitakuua uniue, na ipo siku ninapokuambia wewe nitakuja kufanyia timbwili hapa mpaka mwenyewe utaama. Nyumba si yako hii na utaichukia. Mimi unijui, mimi nakupasua na nakuweza na vyovyote unavyotaka. Mimi mwenyewe nataka. Mimi chizi kuliko wewe unavyonifikiria, nitaogopa mwili wako. Mimi napigana na mtu wowote. Kwanza mimi niko na hasira, mtu mnene namuona sisimizi. Ngoja mimi nitoe haya maji kwanza, na nitaka nifue na sifui.
Hivi dunia matatizo yatakwisha lini?
Angalia sasa hivi ndugu yangu, na maisha mazuri na gari na kila kitu.
Mwenzenu najiuliza.
Unaona bwana, yule mganga ni hatari ndugu yangu, ni hatari. Wewe unajua kwamba nipitia maisha gani. Ndugu yangu jiongeze, la sivyo ndugu yangu utakuwa na fail kila wakati. Nadhani. Angalia sasa hivi na pesa ndugu yangu, na enjoy maisha. Unaona bana, kwa hiyo yes. Hebu wait kidogo.
Samani blaza kwa kuingilia kwenye maongezi yako. Yaani kiukweli kabisa niliposikia maongezi yako ya kuna mtu sijui ulimpeleka kwa mganga ukamsaidia sasa hivi anaenjoy maisha, nimevutiwa sana na hayo maongezi. Ndugu yangu, mimi maisha yangu magumu sana. Maisha yangu magumu sana, nataabika, nadhalilika sana mtaani. Natamani na mimi unisaidie kama huyo mtu ulivyokuwa umemsaidia. Samani kwa sababu hatujuani, ndo mara ya kwanza kuonana. Ila sisi watoto wa kiume.
Kijana, hujasalimia, unavamia watu. Why?
Ndugu yangu, shida. Unajua shida, ziki, dharau, sometimes unafanya mtu mpaka unaonekana kama chizi. Kiukweli kabisa kutokana na shida zangu nimeshawahi kukusalimia ndugu yangu. Nisamehe tu ndugu, ila naomba msaada wako.
Unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Ndimbwa.
Okay. Kwa hiyo shida yako nikusaidie. Salamu, nimekuja nina shida, lakini kwa sasa sio mimi mwenye shida, bali ni rafiki yangu ambaye ni kama ndugu yangu, na shida yake ni kama ile ulionisaidia mimi hapo mara ya kwanza. Kwa hiyo nakuomba, naomba msaidie. Nadhani atajielezea mwenyewe.
Ni kweli mganga, ni kweli, kiukweli kabisa mimi nina shida. Yaani mimi nina shida mimi, mimi nina shida bwana. Yaani mimi nina shida, mwisho wa siku mimi nadhalilika. Yaani mimi mtaani nadhalilika, yaani kama kidigidigi tu. Yaani mimi nina maisha magumu magumu kupitiliza. Yaani natamani na mimi unisaidie na mimi niwe mwanaume katika wanaume. Yaani na mimi nikisimama, yaani nisimame kweli. Yaani nafikia kuna muda mimi nyumbani kwenye vikao wa familia, yaani mimi nikiongea kitu naambiwa wewe unaita vurugu.
sababu sina cha kuongea, sababu sina kitu. Mganga, naomba unisaidie sana. Nisaidie naomba.
Sawa. Utaweza masharti?
Naweza. Yaani masharti yoyote ukinipa mimi sharti lolote, mimi naweza. Hata ukiniambia bwana nenda kaoge Kariakoo, mimi naoga. Mganga mimi naoga wallahi tena mimi naoga mimi. Mimi naoga. Ha.
Sawa. Unaona hii dawa?
Ndiyo mganga, naiona hiyo dawa.
Unatakiwa ukamwage mlangoni kwako.
Ndio.
Mlangoni
Kwangu.
Kisha mwaga, akitambuka mke wako, majibu utayapata. Baada ya hapo inatakiwa umbake mwanao.
Shida, shida, shida,
Je, uko tayari?
Sawa.
shida
Nimekuelewa mganga. Sawa.
Sawa sawa. Na unatakiwa ukishamaliza hivyo utoke nyumbani, uondoke kabisa, yaani uhame, usirudi tena.
Sawa. Nimekuelewa mganga. Sawa. Sawa, naweza.
na kanisani,
Nisamehe sana mke wangu. Nisamehe mwanangu. Maisha yamenifanya nifanye kitu tofauti kabisa. Dharau pia ilinifanya nibadilike. Ila nawamisi sana. Nakumisi sana mke wangu. Nakukumbuka mwanangu. Sameheni sana sana sana. Natamani haya maisha ningekuwa na nyinyi.
na kanisani. Shida, shida, shida.
Unamwangalia nani? Unamwangalia nani? Baba wewe, baba we mbaya wewe, we mbaya wewe.
Kwanza naomba nikushukuru sana. Unajua umenipambania sana. Sasa hivi natembea kifua mbele. Kokote ninapokwenda najiona sasa mimi mwamba, mimi ni mtu. Na sasa hivi nikienda sehemu yote kwenye kikao cha watu na mimi naonekana mtu. Unajua zamani ilikuwa kwenye kikao nikiitwa sehemu, nikitaka kuchangia tutasikia mpeni soda huyo anywe. Anaonekana ana njaa huyo. Maana yake unajua mara nyingi kama huna pesa huwezi kuchangia mchango wowote. Unaonekana utakuwa vurugu. Mtu anaweza kwambia unajua hiki anaanza vurugu huyo. Umeona? Sasa hivi bila mimi utasikia bwana Ndimbo hapa lazima afike, yeye ndio kikao kifanyike. Ah, kikao kifanyiki mpaka bwana Ndimbo afike hapa, kwa sababu tayari nina mkono mrefu.
Ndugu yangu, nilikwambia kwamba maisha sasa hivi inatakiwa kujipambania wewe mwenyewe, na nashukuru kwamba umeonyesha wanaume, huo ndio wanaume. Yule jamaa akawasaidia wengi sana, so Ndio maana nilikuwa nakusisitiza kwamba inatakiwa uwe na moyo mmoja, uwe na nia moja. Haikutakiwa kwamba ukate tamaa katika maisha yako. Unaelewa? Angalia sasa hivi ndugu yangu, shida zote ushazisahau. Eh? Sio bwana. So
Ni kweli, unajua mwanzo nilikuwa sikukuamini 100%. Yaani ni kwa nusu kwa nusu. Lakini nikikuangalia jinsi wewe ulivyo, nikikuangalia kipindi unaniita tunakaa sehemu unatumia mpaka 200,000 unakunywa, unasema ah, hii 200,000 zote huyu jamaa anatumia huyo. Nikasema hapa kitu kipo. Na pia nilikuwa nawaza hivi naweza nikapoteza kitu afu nisipate vitu. Lakini nimepoteza vitu, nimepata mavitu. Yaani sasa hivi mimi na relax kokote nakwenda. Yaani sasa hivi nikisema nenda mkoa wowote, sio lazima sana nipande tena gari.
Safi sana. Mimi ambacho nakushukuru sana zaidi ni kwamba umekuwa na moyo mgumu, na ndio huo unaotakiwa kuwa mwanaume, unatakiwa kuwa hivyo. Mwanaume anatakiwa kujitolea. Si unaelewa?
Yeah.
So maisha sasa hivi tunaishi kama sijui hata nisemeje.
Kabisa.
Nataka tuenjoy sana tu.
Waiter, hebu ungeniletea kwanza. Waiter, leta chuma, leta chuma.
Lazima uje hapa. Sasa ipo siku nitakuja kukupiga jamii tano na mimi mbaya. Wewe unapenda kuja kuibaiba, unaona pale pale kwa peupe kwa ajili yako wewe, liangalie vile. Toka! Wewe mimi ndio nakuloga kila siku ukizunguka mpaka uje hapa. Magenge yapo mengi jamani. Toka hapa. Kashangilie gari huko, nenda. Gari hiyo. Gari. Anenda kaendesha kwenye gari.
Kuna watu wana masiara na barabara kweli. Yaani mtu anacheza barabarani, anataka umgonge, mwisho wa siku aje kukupa marakesi.
Yaani huwezi amini, ule mdada kila siku ukipita lazima umkute pale pale, sijui kwa nini.
Kisha yule si chizi yule.
Yeah, anaonekana ni chizi kabisa.
Na yule ni nani yake? Mama yake au?
Sijui, maana kila siku lazima pale pale kwenye genge, anajizoesha vile vile, anapita vile vile.
Achana nao.
Haya, tuachane nao.
Relax. Na pia kama una njaa unasema unaitoa nyama choma, labda na ugali kidogo hivi, na nyama zinakuwa zimejaa kwenye ugali. Au kama unakula wali labda biriani, hilo ni wewe.
Kiukweli mimi nashukuru sana baby wangu, kwa sababu yani da hivi vinywaji kubeba sinaruhusiwa.
Achana navyo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwanza unaishi wapi? Au unaishi na nani sasa hivi?
Aibu unaona mie. Mimi naishi huko kwa Mpalange. Nimechukua pale chumba kimoja, ndio nipo pale nasogeza sogeza maisha.
Yaani chumba kimoja hata choo nje yani.
Choo tuna share. Ile nyumba ina vyumba 13.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Sio muda mwingi hayo mambo utayaacha. Nataka nikuhamishe nyumbani sasa. Umeelewa vizuri? Nikuhamishe nyumbani, utulie, choo ndani, kila kitu ndani. Hata hizi bia unazikuta kwenye friji zimejaa. Utaniambia tunataka bia gani, watu wanaleta pale. Muda mwingine unakaa tu unakunywa una relax.
Hivi wewe unaniambia wewe unaishi wapi?
Unavyoniona mimi, nipo mimi. Mimi naishi peke yangu. Mara nyingi nitakuwa na marafiki zangu tu basi. Mimi ni familia yangu, nibaki peke yangu.
Na una familia?
Yaani familia ni mimi mwenyewe. Yaani mimi ndo kila kitu, mimi ndo familia mwenyewe. Yaani sina mtu mwingine yoyote.
Basi sawa, hamna shida. Yaani mimi chochote utakachosema wewe, yaani mimi basi mimi nitashukuru sana. Unajua kule kwa Mpalange yani msongamano wa watu, mwenye nyumba yani anasumbua, hela zenyewe shida, yani wewe acha.
Yaani swala la nyumba sasa hivi kupanga hilo lilikuwa limeisha. Yaani kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Ndimbwa. Ndio wewe au macho yangu?
Yeah. Nice boy.
Garu.
Hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwenzenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha, na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine macho juu kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani. Shida oh, shida,